Was geht ab? So wase wengi wananiulizanga, mimi niko na IT. Nimesomea IT Kenya, nataka kuja Germany. Eh? Nikikuja kwa nitapata kazi? Oh, mimi nafanya software engineering. Nikikam Germany nitapata kazi? Oh, mimi nafanya banking. Nikikuja Germany nitakuwa nafanya kazi kwa bank. Eh? My friend, you will never work in a bank. Kama career yako, acha niambie tu kweli. Kama uko Kenya, wewe ni banker, you are earning like 100,000 Kenya shillings. Ama you are doing business, you are earning more than 100,000 per month. Kaa tu Kenya. Kenya ni kuzuri. Just come, tembea tembea ka Europe, Germany, sijui France, unarudi Kenya. But kuacha kazi yako Kenya, umeacha kazi yako mzuri, unakimbilia greener pastures Germany ama Europe. My friend, kitakuramba. In Germany, once you are new in Germany, haujasomea Germany, haujui lugha ya Kijerumani, yani career yako umefanyia Kenya, everything umefanyia Kenya. Kaa tu Kenya, enjoy life yako, enjoy na bibi yako. Kwanza kama umeoa, you are staying lovely with your wife, mko tu sawa, mnaishi vizuri, mko na watoto, kaa tu Kenya. Germany ina encourage watu kukaa single because ndio piga story siku ingine, but if you are living in Kenya, you are doing good, wachana mambo ya Germany, wachana mambo ya US, wachana mambo ya, but ukishinda green card like ya US, enda get the green card in 5 years unapatanga. And then unaweza kuenda kama Kenya unakaa 6 months, unaenda US 2 weeks, una relax relax kidogo, tena unarudi Kenya unafanya vitu zako. Juu mshahara tu ni same. Ukienda kama US, minimum wage ni 500,000 Kenya shillings, like half a million, $5,000. Ulipe nyumba, ufanye nini, utabaki na pesa ngapi hapo? Mtu mwenye ako na 100K in Kenya atalipa nyumba ya 20,000 ama 30,000, anabaki na 70,000, afanye fanya vitu zake mbili tatu. Unacheki, unapata hata ana save like 50K per month. Unacheki, ako tu sawa yeye bado. So kama life yako ni mzuri huko, wachana, because you come Germany, you start from zero. Starting from zero namaanisha hivi. Kazi utapata, kuna kazi za Wajerumani na kazi za Waafrika. Hii kitu nawaambia kila siku, nawaambia kila siku, nawaambia kuna kazi za Wajerumani, kuna kazi za Waafrika. So na new immigrants. Sasa wewe ndio umekuja Germany, uko mgeni. Kazi utapata ni ya kuosha masufuria jikoni, kuosha manyumba, building na kuinua ma carton. Either Amazon, DHL, yani kampani yote. Hiyo ndio kazi mtu kama anafanya. Juu Wajerumani hawapendi hiyo kazi. Wajerumani wanapenda kukaa kwa ofisi, kurelax, kupiga story na kunywa kahawa. Na before upate hiyo kazi lazima ukuwe fluent in Deutsch. Like huwezi kuwa like msee wa sema wapi, kama bank unaserve watu bank na hujui Germany. Na uko na bank degree yako, banking degree uko nayo. So kuja Germany utapelekwa bank kufanya kazi ni ngumu sana because hiyo kazi ya Wajerumani, hao ndio wanapenda kukaa kwa ofisi, kurelax, kunywa kahawa yao na mshene na kuenjoy life na kusengenya watu. Hii ndio life in Germany. Hiyo kazi za wazungu. Wewe ukikuja kama hujui Kijerumani vizuri, unaanza kuosha chini. So unaanza chini polepole ukiosha chini. Usichague kazi. Shida wa Kenya uchagua kazi. Ati mimi nioshe nivunjike mgongo. Kuna mahali barracks nilipeleka mtu. Barracks ya US Embassy iko Stuttgart. Nikapeleka mtu kuosha huko. Time ya winter, au wanakanyaga matope nje, wanakuja nayo ndani. Umeosha nyumba vizuri, iko bado na mistari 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 hivi. Bado uoshe machoo upande huko juu. Uinue kila kitu, upange vizuri. Huyo jamaa alifanya kazi hapo like 2 days akasema, "Dige hota." Na akaachana nayo kabisa. Akasema mimi siwezi kabisa, hiyo kazi ni ngumu. Nikamwambia bas, karibu Ulaya. Umeniambia uko Germany unataka kazi, nimekutafutia kazi. Kazi yenye unataka huwezi pata saa hizi, lazima uanzie chini, usome lugha, ukifanya hiyo kazi ya chini, hivyo hivyo mpaka ukue fluent. Unajua German, imagine umelelewa maisha yako yote unajua Kizungu, mother tongue, Kiswahili na Sheng. Unakamata kulearn lugha mpya na uko 30 years. Hey, kitu wa ngumu. Mimi ilinitesa for one year. Yaani mzungu anaongea unashangaa sana anasema nini huyu mtu. Anakuangalia hivi kama umeelewa, anaona nyewe hujaelewa, anakunyima job. Mimi the first interview niliapply kazi yangu kwa simu tu akaniongelesha. Mzee aliongea vitu mimi sielewi. Mimi nikacheka tu nikamwambia, Madam, mi bado niko shule nasomea German language. Hiyo job akaninyima, ilikuwa job ya Heim. Heim ni kama home ya watu wazee, ile kuwapikia pikia. Nikaona ai, kaniambia wewe uwezani na hawa nini na hawa watu wangu, mtaongea aje, mtacommunicate? Sasa niko mgeni, niko like 2 months. Unajua kuja Germany the first one month, 2 month ni honeymoon season. Hiyo unataka upige picha uonyeshe my haters mimi nimefika wapi Ulaya. Huko ni inaitwanga honeymoon phase, yani nyumba ulipi, food ununui juu host anakupatia kila kitu, eh? Una enjoy life, unapiga picha, unatembea hapa na pale, anakuonyesha huku na huku, anakuonyesha venye mtu ununua ticket, venye mtu fanya hivi na nini na nini na nini. After hapo, after one month, 2 month, host anakuulizanga, "What plans do you have about your life?" Mtu akianza tu kuuliza hivyo, anakwambia akufukuza, akwambii toka. Sasa ndio ujipange, ujue venye utaanza life, ujue kuapply kazi hapa na hapa, nini na nini, kujua kujiexplain na kujiexpress na Deutsch. Unaambia mtu mimi nataka hii kazi na hii hii, vitu kama hizo, kitu kama and then unajipanga panga kuhama, tafuta nyumba yako, kuanza kulipa bill. Sasa hapo honeymoon season imeisha. Sasa unapatana na reality ya Germany. Sasa hapo unagongwa na stress mpaka unakonda. Ulikam Germany wewe ni kung'ara, kwenda nje kupiga picha kwa hii street na post Instagram, TikTok, watu wajue ushatesa. Sasa masaa ya kuteseka. After kutesa, sasa ni kuteseka. Na before sasa line zako ingiane vizuri, sasa uko na kanyumba kako kazuri, kakiti, ka TV kasupu, eh? Yaani kameza kazuri, yani jikoni uko nayo mzuri. Uzuri Germany nyumba ziko na jikoni. Ukihamia ziko na kila kitu tu. Wewe tu kama masahani uwekelea pale na vikombe. Kuna jiko, kuna everything. So you are lucky. Ndio uzuri ya Germany. Sasa shida ya kuhamia nyumba yako ni deposits. Kuna mwingine anakuambianga 3 month deposit. Imagine kama nyumba ni 800 ya euro, unalipa €800 kwanza, na sasa 1600 ya deposit before sasa uhamie nyumba. Na before hata upate nyumba, mama yangu we, hey, unaenda pale unapatana na Wajerumani wanataka the same same house. So uzuri kuna companies before wakuajiri wanakuuliza kama uko na nyumba, unasema hii ni yes or no kama unataka nyumba, then wakikuajiri wanakupatia mpaka nyumba. So hapo umeangukia. But kama hujaangukia nyumba, my friend, unazungukanga, unaendanga hizo ma Besichtigung kuangalia, unaambiwa una apply kazi online, unaambiwa kuja uangalie, ndio unaangalia tena, unaambiwa leta makaratasi fulani juu payslip nini na nini juu miezi 3. Ai, hey. Hiyo nyumba hata before upate unaambiwa sijui oh. Hata anakuambia atakutext back kama atakupigia simu kama umepata nyumba. Ukienda tu hivyo ni hivyo. Ndio utapatia Mjerumani juu Germans come first. Sasa hapo ndio kuna racism inaingianga kiasi indirect, eh? Haja kutusi, haja kunyang'anya anything, lakini apatia mzungu wa kwao nyumba kwanza because priority. Sasa ndiye anapatia wale wametoka EU like Romania, Greece. Sasa nyi black people mnaishi kule juu kwa roof. Nyumba hata haina balcony. Ukitaka kufungua fresh air ingie kwa nyumba, unafungua dirisha kwa roof. Unafungua hivi kwa roof, dirisha inapanda juu, unaona roof imeenda hivi, so unaangalia nje, fresh air inaingia ndani. Hiyo dirisha ufungue, bahati mbaya mvua inyeshe, Utapata nyumba yote nini iko na maji huku chini kwa floor everywhere because hizo ni nyumba za wamewekea Waafrika in Germany. Ni kama hey, kupata nyumba mwanzeni uko na do, uko na job na kila kitu, but kupata nyumba ni shida. Sasa hiyo ndio itakutoa stress, unapata umeanza kuparara, eh? Watu wanakuuliza ni nini, eh? Mtu wangu ni nini mbaya? Unashangaa, ni nini tena ndio kusema nini, eh? Bagu inabidi umepotea mpaka social media, umepotea kidogo, mambo yako ingie vizuri, then sasa urudi tena kutesa. So unapatanga in Germany, ukam like Germany jipate like 3 years ama 4 years. Miaka ngapi? But ina depend na wewe. Kuna mademu ukuja kwa mabwana zao, mabwana zao kuna pesa, kuna kila kitu. So wao tu ni kutesa from honeymoon season, kutesa tu, kutesa, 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 kutesa. So wakikushow Instagram unaona kama life Germany iko poa, but mwanaume utatesa wapi? Bibi anaanza kuangalia tena hivi. Huwezi tesa nini miezi 2 Germany ati unatesa social media wapi na wapi. Atakuangalia hivi tena shangaa, au mtu, do you have any plan about your life? So unapatanga ukifika Germany tu hivi, anza mbio mbio. As a man Go for driving school. Hiyo ndio kitu itakuokolea sana kupata job haraka haraka za driving. Utainua mazigo na kuosha osha huku na huku. Unaambia tu kwanza ukiapply job unaulizwa haben Sie Führerschein, unaambia ya, niko na Führerschein. Unapatiwa job mbio mbio, but kama hauna, utateseka kama mbwa. So give the video a like, subscribe, tupatane baadaye. Bye bye.